Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, karibuni katika Hadiqatul Maut, katika bustani la mauti. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana katika siku ya leo wakati kama huu, tukilizungumza bustani kama hili, bustani ambalo yajibu limanu biha, yapasa au yalazimu kila mmoja katika sisi aamini ya kuwa mauti ni lazima atayapitia. Viongozi, watawala na watawaliwa, wakubwa kwa wadogo, wake kwa waume, waungwana kwa watumwa, weupe kwa weusi, warefu kwa wafupi, wote hawa wataingia katika hadiqatul maut yauman ma. Kuna siku kila mmoja ataingia katika bustani la mauti kama hili. Tatizo ndugu zangu si kufa, wala tatizo si kuingia katika hadiqatul maut, lakini mushkil utakuja ni wapi mtu yuwaenda baada ya kufa, baada ya kuingia katika hadiqatul maut. Je, atakwenda fi jannatin wa nahar au atakwenda fi dhalalin wa su'ur? Kwa sababu makazi ni moja kati ya hayo mawili. Imma atakayekufa yuwaenda fi jannatin wa nahar, Mwenyezi Mungu atujalie ni katika hao, au anayekufa yuwaenda fi dhalalin wa su'ur, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na adhabu na makazi kama haya ambayo kuna watakaokwenda katika makazi haya. Nini kufa? Kufa, ulamai wamefanya maelezo kuhusu kufa, wakasema Ni mufarakatu nafsi au ni mufarakatu ruhi aljasada bikhurujiha minhu, ni roho au ni nafsi iepukane na hichi kiwiliwili ambacho roho iko ndani yake. Ni nini roho? Kuna akwali nyingi za ulamai zimeelezwa katika vitabu wakieleza kila mmoja roho ni kitu gani, lakini Qur'ani ilipokuja kuzungumzia roho, Mwenyezi Mungu alituambia wayasalunaka ani ruhi qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Pamoja na hayo, ulamai wamejaribu kueleza roho ni nini, na kila mmoja ameeleza kile alichoafikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini mauti haya ndugu zangu, kila mmoja wetu yatampata. Kullu shay'in halikun illa wajha, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kullu nafsin dha'iqatul maut. Hizi zote ni nusus, ni ayat ambazo unapozisoma ndugu yangu Muislamu, za kufungulia uwazi wa kwamba chochote ambacho kimekuja ala wajhi al-ardhi, basi kuna siku kitu hicho kitaondoka kiende kikakutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akisema mara kwa mara akisema, a'udhu bi'izzatika alladhi la ilaha illa anta alladhi la yamut wal jinnu wal insu yamutun. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Mwenyezi Mungu, najilinda kwako ya Rabbi, najilinda na utukufu wako ambao kwamba haufi, Mola ambaye kwamba hafi, wakati majini na binadamu na kila kisichokuwa Mwenyezi Mungu hicho kitakufa. Mwenyezi Mungu katika hikma zake amejalia mauti yamewakilishiwa malaika. Malaika huyu maaruf aitwa Malakul Maut au maaruf aitwa Israil. Na hii ni hikma ya Mwenyezi Mungu kujalia malaika ambao malaika hawa wamepewa nyadhifa, wamepewa kazi na Mwenyezi Mungu. Jibril ni malaika, wadhifa wake mkubwa ni wahyi, na ndio akaitwa Malakul Wahyi. Mikail ni katika malaika wakubwa ambaye wadhifa wake ni mvua, na ndio ameitwa Malakul Matar. Israfil ni mmoja katika malaika wakubwa ambaye amewakilishwa kazi yake ni kuvivia katika parapanda, na ndiyo kazi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwakilisha nayo. Kuna malaika ambao Mwenyezi Mungu amewawakilisha kwa ajili ya majabali, ni malakul jibal. Kuna malaika ambao Mwenyezi Mungu amewapa kazi nyingine. Kisha katika hawa malaika Mwenyezi Mungu akamchukua malaika mmoja akawa yeye ni malakul maut ambaye ni Israil. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani athibitisha kwamba huyu malaika ameitwa ni malakul maut. Mwenyezi Mungu asema, qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Mwenyezi Mungu amemuita Israili ni malakul maut. Malakul mauti huyu Israil, Mwenyezi Mungu amemwekea wasaidizi, amemwekea awan. Wasaidizi hawa Mwenyezi Mungu aliwataja katika Suratul An'am aya 61 aliposema, tawaffatuhu rusuluna wa hum la yufarritun. Mwanadamu anapojiliwa na mauti, Mwenyezi Mungu asema tawaffatuhu rusuluna. Rusul ni jamii ya rasul. Ilipokuwa Israeli peke yake ni mmoja, ni rasul, lakini walipokuwa ni wengi, Mwenyezi Mungu asema tawaffatuhu rusuluna, Rusuluna ni wale awan ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka rasmi, kazi yao na jukumu lao ni kumsaidia Israil au ni kumsaidia malakul mauti katika kazi kama hiyo. Na miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam za Israili kuitwa ni malakul maut ni hadithi ambayo ameipokea Alimamu Ahmad katika musnadi yake, Mtume akisema katika hadithi ndefu, Mtume asema thumma yajiu malakul mauti alayhi salam hatta yajlisa inda ra'sihi, wakati mtu akizikwa huja yule malakul maut akaketi katika kichwa chake. Kichwa cha nani? Kichwa cha yule ambaye amekufa, amezikwa. Malakul mauti huyu, ndugu zangu, haichukui roho ya mja yoyote ila uwe umefika wakati wake wa kuchukuliwa roho. Hakuna anayekufa kabla ya siku zake. Twatofautiana katika sababu. Wale watasema amekufa na sababu fulani, wale watasema amehusudiwa, wale watasema amerogwa, lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye roho yake itaepukana na kiwiliwili siku ambayo kwamba si yake. Ni lazima kila mmoja atakufa ukifika wakati wake wa kuondoka duniani. Na hivi ndivyo Qur'ani inavyotuambia Mwenyezi Mungu akisema, wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala, hakuna nafsi yoyote ambayo itaondoka duniani ila ni kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitaban muajjala. Kitaban muajjala, ma huwa alkitabu almuajjal? Yale maandishi ambayo yamewekewa muda ni maandishi gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameyaeleza haya alkitabu almuajjal, ameyaeleza katika hadithi kwamba mwanadamu kabla ya kuzaliwa huwa ameandikiwa kila kitu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi wasema, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman, hakika mmoja wenu lile umbile lake hukusanywa katika tumbo la mamake, hukusanywa kwa muda wa siku 40. Mtume asema thumma yakunu alaqa, zamani tone la manii linapoingia katika uzao wa mwanamke huchukua siku 40 la kusanywa kusanywa, Mwenyezi Mungu yuwalitengeza tone kama lile. Baada ya siku 40 Mtume asema thumma yakunu alaqa, kisha hugeuka lile pande likawa ni alaqa, ni pande la damu. Mtume asema mithla dhalik, huwa ni pande la damu mfano huo huo, maana yake vile vile ni siku 40. Mtume asema thumma yakunu mulgha, kisha hugeuka lile pande la damu likawa ni kinofu cha nyama. Kinofu cha nyama hichi mithla dhalika, vile vile huwa ni mfano wa siku ngapi? 40. Kwa hivyo 40 ya kwanza ni tone la manii, 40 ya pili ni pande la damu, 40 ya tatu ni kinofu cha nyama. Hizi takriban ni siku 120 mwanadamu kama huyu yuwatengezwa. Mtume asema ikifika 40 ya tatu, Mtume asema thumma yab'athu Allahu malakan, kisha Mwenyezi Mungu hutuma malaika. Malaika yule fayu'maru bi arba'i kalimatin, huyu malaika huamrishwa vilma vinne. Vilma vyenyewe huambiwa uktuba amalahu, kwanza andika amali yake, matendo atakayoyafanya. Yule malaika huandikwa. Yaandikwa wakati gani? Yaandikwa yule aliyoko ndani ya tumbo la mamake amemaliza siku 120, ni kinofu cha nyama, kuandikwa amali yake ni amali gani. Kisha ataambiwa uktub rizqahu, andika riziki yake. Yule malaika ataandika huyu bwana akishakuzaliwa riziki yake atakula kadhaa kadhaa mpaka siku ya kuondoka. Uktub ajalahu, andika ajali yake, muda wake wa kuishi, ataishi miaka 30 au ataishi miaka 80, itaandikwa miaka kama ile.
Kisha mwisho kabisa, wa shaqiyun au said, andika atakuwa ni mtu mwema au ni mtu mwovu. Hii ndiyo kitaban muajjala. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhni llahi kitaban muajjala. Ulamai wamefasiri wasema alkitabu lmuajjal ni haya mambo manne ambayo mtu huandikiwa zamani anapokuwa katika tumbo la mamake, huandikiwa mambo kama haya. Katika mambo ambayo ni lazima tuyafahamu, ni muhimu tuyafahamu, ni kuwa pamoja na kwamba tuna malaika ambaye ni malakul maut, na pamoja na kwamba hakuna anayekufa ila umri wake ni lazima uwe umekoma, lakini vile vile hakuna anayejua atakufa wapi. Katika hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amejalia, ameficha masala ya kifo, hakuna ajuae. Waweza ukaishi hapa ukafa kwengine, waweza ukaishi kwengine ukafa hapa. Na hili ni jambo ambalo kwamba twalishuhudia ndugu zangu. Isome Qur'ani, Mwenyezi Mungu akisema, wama tadri nafsun madha taksibu ghadan wama tadri nafsun biayi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir, katika suratu Luqman. Mwenyezi Mungu asema nafsi haijui madha taksibu ghadan, kesho itatuma nini. Wama tadri nafsun biayi ardhin tamut, nafsi haijui itakufa wapi. Na ndiyo leo kuna watu ambao huenda wakafa katika ardhi za mbali. Kuna watu ambao hutoka huko mbali wakaja wakafa katika ardhi zetu, kwa sababu wama tadri nafsun biayi ardhin tamut, nafsi haijui ni ardhi gani ambayo kwamba itakufa. Na ndiyo hadithi ya mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akitwambia, inna Allaha tabaraka wa taala idha arada qabda ruhi abdin biardhin jaala lahu fiha haja. Mwenyezi Mungu akitaka kuichukua roho ya mja wake, akitaka kuichukua maeneo fulani, basi Mwenyezi Mungu humpa dharura, humpa haja, hutokea jambo ambalo kwamba hakuna namna, ni mpaka aende katika ardhi ile, na kufika katika ardhi ile tayari roho yake itolewe, ipite lipite lile neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumesema ndugu zangu, hili ni jambo ambalo kwamba ni mushahad, sote twalishuhudia tukiwaona watu wameishi kwengine miaka nenda miaka rudi, wamekufa katika ardhi nyingine. Katika mambo ambayo ndugu zangu ni muhimu tukumbushane katika hadiqatul maut, ni kila mmoja katika sisi akumbuke kwamba kuna kufa, na tumeeleza katika halaka zilizotangulia mambo yanayomsaidia mwanadamu kukumbuka mauti. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, akthiru dhikra hadhi min ladhat, fanyeni wingi kutaja chenye kukataa ladha. Katika maneno ya Abdullah ibn Umar alikuwa akisema, idha asbahta fala tantadhiri almasaa wa idha amsaita fala tantadhiri alsabaha wa khudh min sihatika limaradhika wa min hayatika limautika. Ibn Umar yasema, ukiamka asubuhi usingojee jioni, na ukifikiwa na jioni usingojee asubuhi, kwa sababu wakati wowote waweza ukaenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumetangulia kuzungumza ndugu zangu Waislamu mambo yanayomsaidia mtu kukumbuka mauti, tukasema ni mambo matatu. Jambo la kwanza tumesema ni ziyaratul qubur, kithirisha kuzuru makaburi. Jambo la pili dhikru hadhimi ladhat, kutaja na kukumbuka chenye kukata ladha. Jambo la tatu tukasema ni mushahadatul muhtadharin, ni kuwahudhuria na kuwaona wale ambao roho yatoka, ukaona wanavyosumbuka, wanavyodhalilika kipindi kile, utajua ya kuwa na wewe kuna siku utafikia katika marhala yale, na iko siku na wewe utaondoka duniani. Huyu ni malakul maut. Malakul mauti ambaye haichukui roho ya mwanadamu ila ufike wakati wake. Malakul mauti ambaye haichukui roho ya mwanadamu ila pale mahali ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjaalia roho yake itoke. Malakul mauti ambaye Lahu awan, ana wasaidizi ambao Mwenyezi Mungu amewaweka, jukumu lao na kazi yao ni kumsaidia malakul mauti katika kuzitoa roho za alaful ibad, waja wengi, maelfu, mamilioni ya watu wafo katika wakati mmoja, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea malakul maut wasaidizi ambao watamsaidia katika jambo kama lile. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tukutaneni katika Hadiqatul Maut katika halaka nyingine, tuzungumze mambo ambayo twataraji yatamnufaisha mzungumzaji na yatawanufaisha wasikilizaji. Mwenyezi Mungu atupe taufiki kwa haya tuliyoyazungumza na atujalie tupate husnul khatima, tusiondoke duniani illa na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.